Pep Guardiola alivyogairi kutotumia force number 9 akamleta Erling Braut Haaland akachukua Champions League. Lakini katika klabu ya Young Africans msimu uliopita walikuwa wanategemea viungo, msimu huu wanategemea mastriker. Je, ni Yanga ya aina gani? Lakini je, msimu huu Young Africans imebadilika kwenye uchezaji wao ama kuna effect gani ambayo imetokea kuswitch kutoka kwenye viungo na kuja kuwa washambuliaji? Hii ni Data Sports TV. Mimi naitwa Yusuf Katalambula, tupo na Justin Case, tunaenda kuzungumza kile ambacho nimekitaja hapo mwanzo. Lakini asante kwa Tana Pool Table, mabingwa wa kutengeneza mapool table, wanapatikana Mabibo Hostel. Fika Mabibo Hostel, wapigie simu Odo Nuru anayepitisha vizuri namba, alafu na wewe miongoni mwa wale ambao wanatumia mapool table ambao yanatengenezwa na Tana. Sasa twende sambamba kusikia kile ambacho tumekuandalia kwa muda huu. Justin Case, uko vizuri?
Tunaendelea kuanikiza kwamba tuko sawa. Data Sports nyumbani. Najivunia mnayoyafanya, endeleeni kupambana. Tuone tija ya kwa nini tunalifuatilia soka, kabumbu, mtifuano, football na mambo mengine yote. Kwangu mimi ni tija kabisa napoona kijana anachukua utashi wake, busara na hekima, nguvu yake na muda kutoka anapotoka, excuse me, kuja kunitafuta na nisubiri. Tunafanya content namna hii, tunatumia dakika 15 20 kuhakikisha mfuatiliaji wa Data Sports vyovyote vile ana enjoy. Inawezekana ukashiba lakini usitosheke. Inawezekana ukashiba wala usiridhike. Lakini kuna watu ambao hawajashiba lakini wameridhika. Kwa hiyo inawezekana chakula changu kikisikufanye wewe mtazamaji, mfuatiliaji wa Data Sports isikuridhishe leo, lakini kesho na kuhakikishia utaenjoy kweli kweli.
Shukrani sana.
Barikiwe sana.
Yes, Justin, Umeteleza vizuri sana, vimepangiliwa.
Umesikiaje hapo vina fresh eh?
Bwana, tunaitafuta mechi ya 20 mpaka hivi sasa. Msimu uliopita kwa muda huu kwenye chati ya magoli pale kwa upande wa Young Africans alikuwepo Stephane Aziz Ki, unamkuta Mudathir, Pacome ni viungo, Max Nzengeli, yes.
Max Nzengeli
Lakini msimu huu unamuona pale Mzize, Prince Dube wameswitch, yes, wameswitch kutoka kwenye viungo kuja kwenye washambuliaji.
kidogo anakuja Pacome.
Nini hasa sababu ya hivi? Kwa maana walikuwa hawana washambuliaji ama nini ambacho kimetokea kwa Young Africans?
Nataka niweke sawa rekodi. Ligi hii ilipokuwa inaanza, ongezeko la Dube, Chama, Duke Abuya, Boka. Boka anajaza mitungi kweli kweli kwa sababu ana kasi. Akifika mbele, kwa sababu ana energy, ana uwezo wa kutuliza mpira. Calmness yake anavyotuliza mpira inampa nafasi ya kuona apeleke wapi mpira. Cause ana height. Kwa anaona. Advantage ambayo tuliiona kwamba Dube atakuwa na uwezo mkubwa wa kufunga magoli kwa kutumia juu. Lakini ligi hii ilipoanza, Chama tunaamini jinsi ambavyo ana uwezo mkubwa wa kucreate nafasi. Kwa hiyo tuliamini eneo la ushambuliaji litakuwa na nafasi nyingi zaidi zimekuwa creation kupitia Chama, Mzize, Maxi, Pacome, Aziz Ki. Lakini Duke Abuya katika kuendeleza kuongeza energy eneo la kati, utoke Mudathiri atoke Aucho, atakupa kitu kizuri tu, uwezo wa kuzuia nao, uwezo wa kupeleka mpira mbele ya nao, ana mapafi mazuri tu na uwezo wa kutap in kushambulia nao. Lakini tuliamini Dube kwa sababu ya umahiri wake wa kucheza michezo mikubwa, kuwa katika klabu ya Azam na alikuwa anawapa matokeo. Kuja kwa Yanga na watu wao nilokutajia ambao umewataja wewe, wastani wa wachezaji wa Yanga kutoka namba 8 mpaka namba 11 mwaka jana, kila mtu alivuka assist 3.
Yes. Yes. Sahihi.
Aziz Ki assist za kutosha, hatuwezi kuzizungumza kwenye eneo la tatu, manake zilivuka 7.
Yes.
Lakini Mudathiri haya basi Azizi assist 3 alikamia hapo. Mzize assist 4, Pacome assist 6 kama nakosea 5. Lakini kulikuwa na Max Nzengeli zilivuka 4.
Yes.
Nani mwingine nimemsahau mbele? Musonda assist 4.
Musonda. Yes.
Hawa wote hawa wanaokutajia walivuka magoli 5. Mudathiri, Mzize, Pacome, Azizi, Max Nzengeli, Musonda, Kaja Gwede akavuka na yeye assist 3 na magoli 6 alivuka.
Yes. Sahihi.
Umeelewa?
Yes.
Hii ilikuwa ni total football kwa sababu timu ilikuwa na ulazima wa kutransform maisha yake kutoka kwa Mayele kuja kwenye mfumo huo.
Sahihi.
Na Gamondi aliliwini hilo.
Na hili lilikuwa ni tatizo sana kwa timu pinzani, kwa sababu hujui muda gani na nani atakuja kutap in, hujui muda gani na nani saa ngapi atakuja kupiga shuti. Mudathiri alitap in mara 5 katika msimu jana, hiyo kwenye ligi tu, eneo ambalo anatakiwa afike namba 9 au namba 10, anatoka yeye namba 8, mapafu ya mbwa, anaenda kutap in. Mzize anatanua, anaacha space. Musonda anatanua, anaacha space. Mtu wa pekee alikuwa na wakaba ni Gwede peke yake, alikuwa hawezi kucheza na wenzake kwenye nafasi. Ndio maana Gamondi hakuchukua muda, alimwachia. Sasa Dube faida yake assist ngapi msimu huu? Tayari 7.
7.
Ukiona striker namba 9 ana assist hat-trick, anafunga goli moja na goli na assist nyingine ilishindikana na akasababisha penalty.
Penalty.
Bro, kuna haja ya kuona upungufu wa Chama. Wewe umeona Chama anajadiliwa, lakini Chama anatakiwa saizi aanze kusemwa, lakini huwezi kumlaumu sana.
Hapana. Sahihi.
Msimu huu umeanza, kuna majeraha ya Aucho baada ya kutoka national team. Mzize huyu top scorer hakucheza almost a month baada ya kutoka national team. Lakini kumbuka Max Nzengeli amekaa zaidi ya miezi miwili. Yao Kouassi Attohoula, chagizo la mwaka jana kupata magoli ya Yanga, assist zaidi ya 7, magoli mawili kama nakosea moja. Alifunga mbali sana nakumbuka kule pembeni. Huyu mtu hajacheza kabisa. Mwaka jana Lomalisa alipiga assist 4, Kibabage assist 4. Nadhani unaona mwaka jana alivyokuwa anacheza. Lakini mwaka huu timu haijaamka hivyo. Imeamka na mkatiko katiko, fomu imekataa, wamepoteza mchezo na Tabora, wamepoteza mchezo na Azam, wamepoteza mchezo na Al Hilal Omdurman ya Sudan, ya Ibenge. Lazima timu ivurugane kidogo. Disturbance ikatokea, ukawa disturbed, right? Akaja Ramovic akasema hapana, tukimbie haraka, tufunge haraka. Huku tunaendelea kuseti standards. Ofa imekuja wakati alikuwa akiisikilizia, ndio ile nisikilizie, kuna mchongo na usikilizia. Kasepa ameletwa Hamdi. Hamdi soka lake linajulikana, ana unabi kidogo lakini ana ugamondi kidogo. Tofauti yake yeye pasi zake sio nyingi sana. More direct, objective football. Yanga inaanza kujipata kwa sababu kuna standards zilishasetiwa na Nabi. Naongea hii week in week out, day in day out, year in year out, kwamba Nabi ndo aliseti Yanga yenye ushindani. Backbone yake Diarra, Baka, Dickson, Bakari Nondo Mwamnyeto. Umeelewa vizuri nachongea hapa? Khalid Aucho, Mudathir Yahya Abbas, Aziz Ki, umeelewa, Mzize, Musonda na wengineo. Timu ilishasetiwa na Nabi. Gamondi alikuja kutwist vitu vichache sana, kasi na uwezo wa kufanya high pressing energy. Kaja Ramovic, timu inacheza kwa haraka sana. Kaja Hamdi anafyonza tu saizi juice. Una set standard, unafyonza juice. Mzize ataenjoy sana. Ame learn from Musonda, ame learn from Mayele, ame learn from Gwede kidogo. Yupo na kina Pacome week in week out, mazoezini na nyumbani. Yuko na Aucho. Umeelewa? Utajifunza ku create nafasi kwa kina Aziz Ki, confidence, kuamua michezo. Yaani amejawa na alikuwa hapewi pressure, alikuwa anaonekana kwamba hastahili kucheza. That was ndio ilikuwa blame ya wachezaji, mashabiki wa Yanga. Kwa nini yeye anacheza alafu nje kuna mtu kama Musonda? Kwa nini anacheza nje kuna Bernard Morrison? Kulikuwa maswali kama hayo. Kumbe anajifunza. Mimi nilimuita Benzema miaka 3 iliyopita. Niliona potential, height yake, pace, energy alionayo, uhitaji, kiu, njaa ya kuto kurejea kuwa fundi uwashi na bodaboda, vitu kama hivyo. Nilijua Utanzania wake, niliuona Utanzania, I mean, wanaita nini, Utanzania kutoka mikoa ya nyanda za juu kusini, niliiona namna hii. Niliona wapi anaelekea. Leo hii si huyo hapo top scorer. Amejivunjia rekodi yake ya mwaka jana, anatafuta rekodi mpya ya Azizi, whatever sasa asipopata, hana deni yule dogo safari hii. Kwa safari hii Yanga imeumbwa kwenye mfumo tofauti. No Max kwa sababu alikuwa na majeraha, hayupo Yao Kouassi Attohoula. Kulikuwa hakuna muunganiko mzuri wa Aziz Ki mwanzo wa msimu, ameanza ku step up sasa hivi taratibu. Kwa hiyo vitu lazima vibadilike. Yes.
Ya, nitakuwa sahihi nikisema kwamba Yanga hii inatengenezwa ile Yanga ya Fiston Kalala Mayele, hasa uwepo wa Prince Dube?
No way. Ina watu wengi sana. Ina watu wengi. Yaani Mzize na Dube sio lazima awe Dube wala awe Mzize. Na Pacome alazimishi kwamba Pacome amemwassist mara ngapi Mzize? Kuna assist hata moja alompa Mzize?
Hapana.
Pacome amemwassist Dube?
Hapana.
Kwa hiyo ile ya Mayele ilikuwa Aziz Ki anamtafuta Mayele, Dickson Job amemwassist Mayele, Bakari Nondo Mwamnyeto ashaye kupiga pasi mbili kwenye klabu bingwa kwa Mayele. Nadhani nakukumbusha tu, unakumbuka hizo pasi mbili assist kwenye klabu bingwa away?
Yes. Yeah.
Kama sio Mayele moja nyingine sio nani, lakini alimpa nani, lakini aliassist mara mbili Bakari Nondo Mwamnyeto.
Mara mbili, yes. Yes.
Lakini vipi kuhusiana na pinpoint passes zake Bakari Salum Sure Boy, alafu Mayele anafanya dropping head namna hii kwa Aziz Ki, alafu Aziz Ki anafanya semi volley dhidi ya Club Africain. Umeona hiyo kitu?
Yes.
Sio ya sasa.
Sahihi.
Ya sasa inataka matokeo kutoka kwa Mudathiri, inahitaji Max. Jana alipewa assist moja na Dube akapiga mguu wa kushoto, mnaikumbuka?
Yes.
Ilikuwa ni assist ile Dube nyingine.
Sahihi.
Ilikuwa ni hatari zaidi ile, tungezidi kuogopa, si nzuri sana. Dube vipi, tunamjadili lini kwanza?
Dube.
Siku hizi hamna maswali yake.
Yapo.
Mnasemaje?
Tutamwandalia segment yake.
Mnaandaa sasa hivi. Ilikuwa kila mkija mnayo.
Kila tukija Dube, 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 Dube.
Mmekosha roho kwatu sasa.
Hivi kwa nini mwanzoni mwa Ramovic Dube alikuwa na struggle? Hakuelewa mfumo ama changamoto ilikuwa nini kwa Dube?
Lakini kwa nini hakumweka nje?
Ndio hapo sasa.
Kwa nini Gamondi hakumweka nje?
Ndio kwenye swali.
Class.
Kama Arsenal na Kai Havertz.
Class bro. Ushaenda Avic kumuona Dube? Dube atiatia kanzu huko kina Bakari Nondo Mwamnyeto kina Dickson. Nye Dube ana ball. Yani guys,
Dube wa moto.
that man anacheza football.
Yes.
Ditma Babatov. Umeelewa? Ditme Babatov. Unaleta anacheza, yule ni mshambuliaji bora. Wayne Rooney ana drive, ana hesitate, anaenda kulia, anaenda kushoto, anaweza ku wide, anaweza kupiga mipira, anaweza kupiga tap in, anaweza ku through ball, anaweza ku yani bwana wewe dogo ana ball handle. Dube mtamu, Dube amekulia kwenye mifumo ya Afrika Kusini. Afrika Kusini wanacheza sex football.
Yes.
Tunafahamu shibobo yao.
Yeah.
Dube amekulia mipira ya Afrika Kusini, mitaala ya Afrika Kusini. Ni Mzimbabwe, amekulia mitaala ya wapi? Ya Afrika Kusini. Mpira wake yeye amefundishwa kucheza. Dube sio tu kukaa na kuganda kufunga, ndio maana mnaona kama anakosa, sio kazi yake.
Yes.
Dube ndo amemwassist Israel Mwenda, wewe uogopi? Yaani fullback anapata akatap in goli ambalo Ateba alikosa, unakumbuka mfano wake?
Yes, yeah.
Alifikaje pale yani kwani asiwepo Dube afu huku ndo awepo Pacome?
Hapo Pacome, yeah.
Angalia alikuwa na watu watatu, mabeki wawili na kipa.
Yes.
Mbambano mbambano kapeleka mpira kule, Israel Mwenda kaweka hat-trick ya assist. Ndio mfikirie hivyo Dube, mfikirie kwanza mpira wa miguu. Acha kuwaza kuhusiana na magoli, acha kuhusiana na Yanga na Simba. No, kaa kwenye football. Mfikirie Dube kwenye football, ifikirie football, alafu ndio uweze kumjadili Dube.
Bwana brother, shukrani sana.
Barikiwe sana Data Sports, Mwenyezi Mungu aendelee kuwabariki.
Amen.
Tupo na nyinyi mpaka kitaeleweka.
Bwana Justin Case yupo na sisi mpaka patapoeleweka. Nasi tupo na wewe mtazamaji mpaka upate kile ambacho wewe unajiuliza. Tulianza kuangalia Yanga msimu uliopita na Yanga hii, nini ambacho kimepelekea kuhama kutoka kwa viungo sasa kuja kwa washambuliaji, lakini tukamgusa Prince Mpumelelo Dube. Pengine labda unajiuliza lini tutamzungumza Dube kwa urefu zaidi. Hakikisha tu umesubscribe Data Sports TV, alafu tutakuja tukujuze kile ambacho kinamhusu Dube. Mimi naitwa Yusuf Katalambula, nyuma ya kamera ni Odo Nuru. Bye bye.